Habari wa Tanzania, karibu sana katika kipindi chetu cha kwanza kabisa cha Hear From TO. Hichi ni kipindi ambacho kitakuwa kinarushwa moja kwa moja na SmartClass, ambapo tutakuwa tunaongea na vijana wa Kitanzania ambao wamefanya vizuri katika masomo yao na sasa wako katika nafasi tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na watakuwa wana share na sisi experience zao na safari zao za mafanikio katika masomo, na hizi zitawasaidia vijana wote ambao wana nia na malengo ya kufikia mambo makubwa sana katika masomo na baadaye katika nyanja tofauti tofauti. Na leo tuko na bahati kubwa kabisa ya kuongea na kijana wa Kitanzania ambaye anaitwa Donald Silaa, ambaye amesoma Tanzania kuanzia form 1 hadi form 6 na sasa amepata fursa ya kusoma katika chuo kikubwa kabisa cha Edinburgh. Na kama unakumbuka, Edinburgh ndio chuo ambacho rais wetu wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisoma hapa. Kwa hiyo ni chuo kikubwa sana. Kwa hiyo hongera sana Bwana Donald Silaa na karibu sana katika mahojiano yetu ya Hear From TO kutoka hapa SmartClass. Karibu sana. Karibu. Vipi Uingereza, vipi hapo?
I say Uingereza ni pazuri kusema kweli, yaani nafasi masomo na imenigaia fursa ya kuja huku Uingereza na kuona kujionea mwenyewe mambo yanaendeshwaje na kuna utofauti gani kati ya bara yetu ya Afrika na hii nchi ya Uingereza.
Nafurahi kusikia hivyo. Na vipi mambo kama ya weather hivi hayajakusumbua kabisa? Kwa sababu Tanzania weather ni joto na Uingereza ni baridi kali kabisa. Vipi haijakupa shida mwanzoni mwanzoni?
I say kusema kweli, mwanzoni wakati nakuja huku hali ya hewa ilikuwa ni ya baridi sana, kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa sijakizoea. Kusema kweli ilikuwa ni transition kubwa sana, maana nchi zetu za Afrika sana sana ni nchi ambazo ni za joto. Ukiangalia vile vile Tanzania ni nchi ambayo ni ya joto kwa mwaka, yaani mwaka mzima wote ni mwaka unakuwa wa joto, umeona.
Ndio.
Lakini huku Uingereza kusema kweli na ndio muda mwingi sana unakuwa ni kipindi cha baridi. Kwa hiyo changamoto kweli ilikuwepo mwanzoni wakati na ndio nakuja huku, ila kwa sasa hivi naona nimeshazoea. Baada ya kukaa mwaka mmoja huku, hali ya hewa tena hainipatii tena changamoto.
Ase, vizuri sana. Basi nahisi utaendelea kuzoea na mwisho wa siku utaona hali ya kawaida kabisa. Sasa kwa hiyo katika hongera sana kwa kufika kwanza kwenye chuo kikubwa kabisa hicho cha Edinburgh, na hebu tuambie kidogo unasoma nini hapo Edinburgh kwa sasa?
Kwangu mimi hapa nasomea masomo ya ni faculty ya engineering, ila to be specific kitu ambacho nasomea ni electrical na mechanical engineering. Nikiwa na malengo ya baadaye ya kurudi nchini ili kuja kuendeleza masuala mazima ya viwanda na uzalishaji wa nishati ili kukuza uchumi wa taifa.
Ase, hongera sana. Unasoma mambo magumu lakini at the same time ni mambo ambayo yataisaidia nchi yetu na bara la Afrika katika masuala mazima hayo ya energy, na especially wakati kama huu ambapo tunahitaji sana green energies. Kwa hiyo ni kitu kizuri, hongera na tunakutakia kila laheri na ufikie malengo yako na Watanzania wote tuweze kunufaika na kazi zako nzuri hizo. Kila laheri katika hilo. Sasa hebu tuelezee kidogo, labda tukirudi Tanzania huku, safari yako ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka sasa umejikuta Uingereza? Ulikuwa unapania sana hii kuanzia labda ukiwa primary au ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka leo huko Uingereza bana? Hebu tuambie, kwa sababu kuna vijana wengi wa Tanzania wanatamani nao wafanye labda masomo yao nchini Uingereza na nchi nyingine kama vile undergrad au masters degree au hata PhD. Kwa hiyo tuelezee safari yako ilikuwaje bana hapo.
Kusema kweli safari yangu ya kuja huku Uingereza, kwanza kitu cha kwanza kabisa ambacho ningependa nikiweke clear ni kwamba mipango yangu ya mwanzoni kabisa ilikuwa ni kwenda kusoma Marekani, umeona.
Ndio.
Ila ni kwa sababu tu ya vitu ambavyo vilitokea katikati hapo kwenye application process nikajikuta na ndio nimepata chuo huku Uingereza ya ila plan zangu za kwanza kabisa, original plans zilikuwa ni kwenda kusoma Marekani, kusoma vyuo ambavyo ni vikubwa, chuo kama Harvard ilikuwa ni target yangu kubwa kabisa, ila ya hapa nilipo vile vile namshukuru Mungu kusema kweli, ni chuo kizuri, ni chuo kizuri sana.
Na kusema kweli, wakati naanza hii idea ya kuja kusoma nanilio nje, nilikuwa naiona kupitia kwa marafiki zangu, lakini nilikuwa ni mtu ambaye nanilio napenda sana nanilio nijue elimu ya nje ikoje, na nilikuwa naona kwamba marafiki zangu wana nanilio wanafaulu zao mitihani vizuri, wanafanya application wanapata. Kwa hiyo mwenyewe nikasema tu nijaribu kufanya application, nione kwamba mambo yataendaje. Na ni kweli nilijaribu kufanya application, nifanya application Marekani kupitia nanilio Common App, nikafanya application na huku Uingereza, ila Uingereza huku application nyingi sana waga toi scholarship. Hii scholarship yangu niliyopata yani nilikuwa yani, ni kama bahati kusema kweli. Maana kama ningechelewa kuna nili kufanya application singeweza kupata hii scholarship. Kusema kweli mwaka wetu sisi hapa wa mwisho ni mwaka ambao chuo chetu yani kimenaniliu hichi chuo kimesitisha kutoa scholarship za undergrad, full scholarship za undergrad kama mimi nilipata.
Hongera sana bwana, hongera sana bwana Silaa. Kwa hiyo sasa kwa mfano ukirudi nyuma sasa ukiangalia labda wakati wa kufanya application. Kwanza hebu tupe kidogo background yako katika masomo ya form 4 na masomo ya form 6 ilikuwaje, matokeo yalikuwaje? Kwa sababu pia nimeona kwamba ulikuwa katika Watanzania waliofanya vizuri kabisa katika mitihani ya form 6. Hebu tuambie kidogo hapo ilikuwaje? Ulikuwa unasoma sana au ilikuwaje, au ilikuwaje mpaka pia ukawa best student mwaka wako?
Kusema kweli bwana, swala zima la performance ni swala ambalo lipo straightforward. Hawezi mtu ukaperform vizuri kwenye masomo yako kama ni sio mtu ananilio ambao uta invest effort, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mimi form 4, kuanzia form 1 mpaka form 4 nilikuwa ni mtu ambaye yani nimejituni kwa namna ya kuwa yani mwanafunzi bora yani, umeona?
Ndio.
Nimefanya mitihani yangu vizuri, namshukuru Mungu form 4 nifaulu vizuri, nipata 1 ya 7, form 6 nipata scholarship.
One saba kabisa. Yaani ngoja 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 kidogo. Kwa hiyo ulipata A zote zile.
1 ya 7, I mean 1 ya 7 ambayo nilipata mimi hapa ilikuwa ni ya A8 katika masomo 10.
Aisee, hongera sana. Kwa hiyo hadi masomo magumu kama hesabu, physics umepiga A zote hizo.
Ya nilipata A yani.
Aisee, hongera. Kwa hiyo ngoja ngoja kwanza. Unajua hapo pagumu hapo kupiga A 7 8 sio mchezo. Kwa hiyo ulikuwa ngoja unasoma muda wote au ulikuwa tu una ratiba nzuri na ya, hebu tuambie kupata wani ya saba yani ilikuwa ilitokana na nini? Ni kwamba unasoma sana au ilikuwaje? Hebu tupe siri hapo, sababu hapo ndo watu tunataka tuelewe kwamba unapataje A7, kwa sababu kuna watu tu yani inakuwa hawaelewelewi inakuwaje hivi vitu. Hebu tupe siri hapo.
Mimi hapa kusema kweli, nimeweza kupata A8 katika masomo yangu ya form 4 kwa sababu tu ya juhudi, yani bidii na ile moyo wa kutaka tu kwamba kufanikiwa yani kwenye kimasomo, umeona.
Yeah.
Muda wangu mwingi sana nilikuwa na focus kwenye masomo. Kama nilikuwa sijaelewa kitu, basi nilikuwa kuna watu wangu specific naenda na watafuta, wananisaidia kusoma maswali, umeona. Vile vile kusoma vitu ahead ya nani mbele ya muda ni kitu ambacho kimenisaidia sana vile vile. Yeah. Na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unasema kwa mfano ukiwa form 2 ushaanza kusoma soma topic za form 3, za form 4 ushagusagusa kidogo kule au ilikuwaje?
Hamna, hapana. Ni kusoma tu vitu vya mbele kwa naniliu kwa naniliu level ambayo uliopo yani. Kwa mfano moja mbele, umeona?
Kwa kama
Unahakikisha unafanya maswali mawili matatu na vitu kama hivyo ili kuhakikisha kwamba hata mwalimu akija kufundisha hiyo topic unakuwa yani una idea ya kitu gani ambacho kinaongelewa. Sio kwamba mwalimu anafundisha na wewe mwenyewe ndio unaanzia hapo hapo. Ingawa kuna watu walikuwa wanafanya hivyo, ila mimi haikuwa na ndio passion yangu ya kufanya vitu.
Hiyo nzuri. Na ulikuwa unasoma mwenyewe kwamba unachukua tu kitabu labda hesabu unapitia, alafu unapata pata concept mbili tatu, kwa hiyo unajiandaa mapema kabla ya topic yenyewe kuja.
Naam. Ya kabisa. Ulikuwa nachukua na nilio kitabu na nilio nasoma theories ili nipate concept. Maana kwa vitu kama hesabu watu waga wana ignore sana na nilio sehemu ya kujisomea, yani zile na nilio basic foundation.
Wanaenda wana venture moja kwa moja kwenye nanilio, kwenye calculation. Sasa ukifanya kitu kama hicho, yani unakuwa unafanya makosa yani katika ku approach nanilio somo kama hesabu au physics, yani kusema kwamba uende yani usome mahesabu kupitia calculation afa uache nanilio theory, ni kwamba unaacha msingi wa mahesabu wenyewe, afa unanilio unapata kitu ambacho una uelewa mdogo, afa una uwezo mdogo sana wa kunaniliu kukielewa zaidi.
I say, safi sana na hii ni nzuri na nadhani itatusaidia sana hata kwenye kusoma vitu vingine. Itatusaidia sana hii tekniki yako na kwa masomo kama ya hesabu, somo la hesabu lasumbua sana, umeona? Kwa hiyo sasa ilikuwaje? Yaani kwamba ulikuwa unasomaje hesabu nayo? Yaani kwamba kila siku ulikuwa unafanya hesabu au ndio hiyo tu ukishasoma darasani na ukamsikiliza mwalimu na ile ya kwako ya kujiandaa mapema basi ndo basi unasubiria mtihani ukija unapata 100. Ilikuwaje hapo kwenye hesabu?
Hesabu yani hesabu kusema kweli ni somo ambalo linasumbua watu wengi, ila kwangu mimi alikuleta changamoto kabisa yani, maana ukiangalia form 4 hesabu nimepata A, form 6 nimepata A.
Eh,
Kwa yani tekniki yangu kubwa ilikuwa tu ni kusoma naniliu hizo foundation kama nilivyosema, na kufanya tu maswali mengi sana, kuhakikisha kwamba kama umepewa swali moja unaweza ukali approach kwa naniliu kwa engo kama nne tofauti na vitu kama hivyo.
see. I say, basi sawa, hongera sana bana, hongera sana na tunafurahi sana kuona tekniki zako nzuri hizi ambazo nadhani Watanzania wengi sasa tutaanza kuzitumia na sisi ili tupate A za hesabu bana. Hongera sana. Kwa hiyo na form 6 nayo ikawaje sasa? Kwa maana form 4 hapo umepata 1 ya 8 ambayo ni kali kabisa na form 6 ilikuwaje sasa? Yeah.
Form 6 kusema kweli nilipomaliza masomo yangu ya form 4 shule ya Marian, kwa ufaulu ambao nilikuwa nao, yani ilikuwa ni vigumu sana kunaniliu kukataliwa na shule yoyote. Kwa shule za serikali nilichaguliwa shule ya Kibaha, ila nilitaka zaidi kwenda kujiunga shule ya fedha, kwa sababu shule ya fedha ilikuwa ni shule ambayo inatoa opportunity kubwa sana kwa watu ambao wanamaliza form 6 yani. Afa vile vile ukiwa mtu ukiwa umesoma fedha, ni unasoma na watu ambao wananiliu wanaweza kugea connection mbalimbali, na watu ambao wananiliu wanaweza kugea exposure ya vitu vingine zaidi. Na hata hii idea ya kuja naniliu ku apply naniliu scholarship, niliona watu wengi sana naniliu fedha wana apply scholarship, na mimi nikasema kwamba nijaribu kuongea nao kujua kwamba ni mbinu gani wanatumia kupata scholarship na ili na mimi niweze kuzitumia ya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani shule ya fedha kusema kweli ilisaidia sana yani kupata exposure na kuelewa mambo mengi sana, ukiachana na swala zima la kinaniliu ya kimasomo.
Okay, sawa. Na sasa kwao ama rafiki zako walikuambia, hebu tupe hizo mbinu bana, kwa sababu sasa watu wanawasikiliza hapa na wanataka hizo mbinu wajue ni jinsi gani wanaweza wakapata scholarship. Hebu kwanza tuambie kwamba kwa mfano ni muda gani, kwa mfano watu wanaomaliza form 6, sawa, ni muda gani wanatakiwa waanze kujiandaa na ni vitu gani wanatakiwa wajiandae navyo ili waweze kuapply hizi scholarship mbalimbali.
Kusema kweli kwenye kuhusu swala la muda, sidhani kama kuna muda specific kabisa kusema kwamba mtu ujiandae. Hilo swala linategemea na chuo gani, ni chuo gani ambacho wewe kama wewe unataka uende, umeona? Maana kuna vyuo vingine vinahitaji mtu ujiandae mapema sana, labda mwaka mmoja kabla, na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kuna vyuo vingine havipo competitive sana, ukisema kwamba hata ujiandae miezi michache kabla ya ndio application kuanza unaweza ukapata, umeona? Ila kwangu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na target na vyuo vya juu sana kusema kweli.
Ndio.
Kwa hiyo yani application nilizianza, yani nilianza kufuatilia kuhusu masuala ya application kuanzia nilipokuwa form 5. Yeah.
Okay, sawa.
Nilianza kufuatilia masuala ya application, nikawa naongea na watu wakanigeia na niliu sehemu ambayo yani ukienda wanakugeia na niliu guidance nzuri kuhusu kuapply kwenye vyuo mbalimbali vya niliu vya nje, sana sana vyuo vya Marekani na Uingereza.
Okay, sawa kabisa.
Wengi sana walishauri.
Okay, sawa. Na ni vitu gani sasa mtu anatakiwa awe navyo? Labda kuna documents zote zile ambazo mtu anatakiwa at least awe nazo kabla ya kuanza hata kutafuta scholarship?
Kusema kweli process ya scholarship ni process ambayo ni ndefu sana, na kitu ambacho kikubwa ambacho kinahitajika ni kuelewa tu wana katika process yao ya ku recruit wanafunzi wanatumia vigezo gani.
Ndio.
Kwa mfano vyuo vingi vya Marekani vinatumia mitihani ya ACT, SAT na mtihani ya TOEFL pamoja na matokeo yako ya naniliu ya kitaifa ya form 4 na form 6. Kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu sana ambavyo mtu anatakiwa uwe navyo. Hizo step nyingine za mbeleni kama kuapply sijui visa na vitu vingine, hayo ni mambo ambayo yani yanafanyika kwa muda na kwa urahisi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni wajiandae kwanza kufanya hizo mitihani kabla ya vitu vingine. Na vipi matokeo ya form 4 na form 6 yana mchango gani katika kupata scholarship?
Kusema kweli yani matokeo ya form 4 na form 6 yani kusema kweli yanasaidia sana. Maana kama mtu uliperform vizuri form 4, mimi kwangu mimi hapa nachoamini kwamba unaweza ukaperform vizuri na ilio form 6 vile vile ukijaribu ku maintain consistency ya naniliu ya ambayo ulikuwa unaitumia naniliu form 4, ya unaweza ukafanya vizuri vile vile form 6. Kwa hiyo ya nilijikuta napo hata form 6 mambo ya kukaa vibaya nikafaulu napo vizuri. Ya na kusema kweli cut off ya chuo ambacho nilikuwa na apply mimi walikuwa wanahitaji mtu wa kiwango cha chini kabisa ana 1 ya 5, na kiwango kikubwa kabisa alikuwa ni mtu wa 1 ya 3, na wakati sisi hapa hamna mtu ambaye alipata 1 ya 3 fedha. Wani kubwa ilikuwa ni 1 ya 4. Yeah.
Hongera sana, hongera sana Bwana Donald kwa kazi nzuri ambazo mwisho wa siku zimekupa matunda makubwa sana ya kufika hapo nchini Uingereza na unaweza kusoma na pia unajifunza mambo mbalimbali. Kwa Edinburgh ni chuo kikubwa sana ambacho nadhani mpaka sasa hivi historia kubwa kabisa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado iko hapo, na ukisema tu unatoka Tanzania nadhani watu wengi wanaelewa kabisa unatoka wapi. Sawa. Sasa kitu kingine labda ulipofika Uingereza hapo Edinburgh, mwanzo umetuambia ulikumbana kidogo na masuala ya weather na pia nadhani pia chakula kidogo ilileta shida kidogo. Vipi vyakula kama chips yai vipi zipo huko au vyakula gani sasa huko unakula huko?
Hapana, huku vyakula vingi na ndio ni vyakula vyao, ingawa ni vyakula vya Uingereza, ingawa unaweza ukanandiu ukaenda kwenye fast food na kuagiza kitu kama chakula kama burger na ya sandwich na vitu kama hivyo ya. Ila vyakula sana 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 vyakula ambavyo vinapikwa huku ni vyakula na ndio vya Uingereza ya. Ingawa option ya kwako kupika wewe kama wewe vile vile unaweza ukawa nayo, sema hiyo inategemea na sehemu ambayo unakaa. Kwa mfano mimi mwaka wangu wa kwanza nilikaa sehemu ambayo tulikuwa tunapewa chakula, kwa hiyo haikuninaniliu sana, haikuwa inanisumbua sana. Na nilikuwa na enjoy sana chakula ambacho tulikuwa tunapewa, ilikuwa yani chakula kizuri kusema kweli.
Hongera sana. Sasa kitu kingine, turudi kwenye masomo sasa hapo Uingereza. Vipi kwamba najua hapo unakutana na wanafunzi kutoka duniani, wanafunzi kutoka China, kutoka Japani, kutoka Uingereza, kutoka sehemu nyingi za Afrika. Vipi bado unawakimbiza? Yani unaonaje? Yani bado unawakimbiza au unaonaje changamoto kutoka wanafunzi wengine wa pande tofauti tofauti za dunia?
Kusema kweli changamoto za kimasomo zipo kila kona utakapoenda, ila huku university kwa level hii ambayo ya ndio tunasema ni higher education, hatufocus sana kwenye competition.
Yeah. Yeah.
Mtu una focus kwenye nanilio, yani malengo yako wewe kama wewe, umeona?
Yeah.
Maana huku unakutana na watu ambao wametoka sehemu mbalimbali, wamesoma vitu mbalimbali. Kuna watu wengine vitu ambavyo umevisoma naniliu ambavyo mnavisoma naniliu chuo unakuwa amevisoma naniliu A level au shule alizotoka. Kwa hiyo wanakuwa naniliu wanauelewa mpana mapema, umeona? Na watu wengine ndo wanaanza yani kuvikuta vitu ambavyo wananiliu wanavisoma kwa mara yao ya kwanza. Kwa hiyo yani ni vitu kama hivyo, ila kusema kweli competition huku, competition ni ya kwako wewe kama wewe, yani unatakiwa ucompete, usicompete na mtu mwingine, yani ucompete ucompete na wewe kama wewe yani hicho kitu ndio kitu ambacho nakiona kubwa sana huku na UK. Sema kweli yani usitake kucompete na mtu mwingine yani. Focus kwanza na nilio na wewe kama wewe, kwani kujimprove wewe kama wewe. Yeah.
Yeah, hiyo ni strategy nzuri sana na itakusaidia sana kuweza kucope hapo na kufanya vizuri zaidi. Na katika masuala mazima ya yani wanafunzi kutoka Afrika kwa ujumla ambao wako hapo Edinburgh wanazungumziaje kwamba wanasemaje kuhusu mfumo wa elimu wa Afrika? Wanaona kwamba Afrika iliyoandaa vizuri kuja hapo katika chuo kikubwa kabisa duniani, kwamba wanaweza wakacope vizuri na kashikashi za hapo kwenye chuo ambayo inaongoza duniani, wanaweza kucope vizuri, au ni kwamba unaona kuna vitu labda vichache labda ambavyo unadhani vingekuwa ungekuwa umevifuata wakati labda unasoma high school au secondary school, labda ungekuwa much better, kwamba do you think kwamba kuna gap yoyote ambayo unaiona?
Kusema kweli hilo swali ni swali gumu sana. Maana kusema kweli mimi kama mimi naweza nikasema kwamba kuna gap, ila kuna wanafunzi wengine ambao wametoka shule nzuri zaidi hapa Afrika, wanaweza wakasema kwamba vitu ambavyo wanavisoma vinaendana sana na vitu ambavyo wamesoma na ndio awali. Vile vile inategemea sana na ndio na ya kitu ambacho ndio masomo ya chuo inategemea sana ni ndio ni shule ambayo umetoka wewe kama wewe yani. Maana mimi nimetoka shule ya serikali na tunajua, I mean nimetoka shule ya private, sorry. Yeah, na tunajua kwamba shule za private wanajaribu sana yani kuwagaia na ndio wanafunzi material, wanawafundisha vizuri. Kwa hiyo hata mtu ukisema uende chuo unakuwa yani hamna tofauti kubwa sana na ndio na material ambazo utakutana nazo chuo. Ila kuna wanafunzi wengine ambao watakuwa wametoka shule za international, ambazo hizo shule za international ni kusema kweli yani mfumo wao wa elimu ni sawa sawa na mfumo wa vyuo vingi sana vya nje. Kwa hiyo hao wanafunzi waga hawapatagi shida kabisa ni kublend na system yoyote yani ya chuo mahali popote watakapoenda.
Sawa kabisa. Asante sana. Na vipi sasa, apart from kusoma, ni vitu gani ambavyo unajifunza nchini Uingereza? Ni vitu gani ambavyo unatamani vijana wa Kitanzania wajifunze ambavyo ni nje ya madarasa? Kwamba ni vitu gani ambavyo unajifunza ambao unajivunia kwamba unaweza ukamwambia kijana wa Kitanzania kuhusu hayo mambo na yakamsaidia na yeye akaweza kujifunza kutoka kwa hayo mambo? Ni vitu gani labda ambao unaweza ukatuambia?
Kusema kweli huku nje ya darasa mimi kama mimi nimejaribu sana kujaribu kufuatilia sana masuala na ndio ya biashara, kujua mfumo mzima na ndio wa mfumo mzima wa masuala ya biashara, jinsi unavyoweza ukaanzisha biashara yako kama wewe mjasiriamali. Vile vile nimejaribu kufuatilia topic mbalimbali, kugusa sehemu ya nanilio ya masuala mazima ya uchumi. Ukiachana na hapo, vile vile nimejaribu kufuatilia na masuala ya nanilio ya uongozi, maanake sasa hivi leadership skills na ni skill ambayo inamgaia mtu uwezo mkubwa sana wa kunaniliu wa kufanya mambo katika jamii yoyote na kupata mafanikio. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningemshauri mwanafunzi wa naniliu, mwanafunzi wa Tanzania au mtu yoyote ambaye anasoma naniliu Tanzania ni ajifunze vitu vingi sana ambavyo ni nje ya kitu ambacho anakisomea, umeona? Maanake haujui ni kitu gani ambacho kitakusaidia mwishoni, umeona? Yeah. Unaweza ukasomea naniliu, unaweza ukasomea masuala ya naniliu ya labda ya engineering afaa ukakuta kwamba kazi nyingi sana ambazo anazitoa kipindi ambapo umegraduate ni kazi za naniliu za biashara zinahusiana na masuala ya biashara na finance. Kwa hiyo unajikuta mtu upo katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba ni bora tu wazungu wanasema kwamba ni bora mtu uwe well rounded, umeelewa? Ujaribu kuwa una uwezo wa kunaniliwa kuelewa vitu vingi sana ukiachana na vitu ambavyo unasoma. Hicho ni kitu ambacho kitakusaidia sana.
Yeah, asante sana kwa ushauri wako, na ni kweli kabisa tutajifunza mambo hayo mbalimbali, mambo ya uongozi, mambo ya entrepreneurship, na mambo mbalimbali ambayo kwa kweli labda tunaweza tukawa hatuyapati moja kwa moja kutoka darasani, lakini tunaweza tukajifunza kutoka sehemu nyingine mbalimbali. Sasa vipi mambo kama ya Premier League, labda umeshaenda kuangalia game mbili tatu hapo za Premier League?
I say kwa kweli huku Scotland mechi kubwa waga zinaliliwa, yaani huku hamna viwanja vya naniliu vya sema kweli vya ku host mechi kubwa. Kwa kama mtu anataka uende ukaangalia mechi kubwa, ni unatakiwa tu ushuke chini uende maeneo kama Liverpool au Manchester. Yeah, hayo ndio maeneo ambayo unaweza ukaangalia na ndio mechi kubwa kama za Liverpool na Manchester na Barcelona na vitu kama hivyo. Ila kusema kweli mimi kama mimi bado sijaweza kunaniliu kwenda kuangalia mechi yoyote. Ingawa nikipata chance nitaenda, kusema kweli. Nikipata hiyo chance nitaenda. Ingawa sio ni mkubwa sana wa mpira.
Yeah.
Ya, ila chance ikijitokeza na ndio kusema kweli nitaenda kuna kuangalia mpira.
Yeah, sawa.
Mechi yoyote.
Hakikisha bana unaenda ushuhudie live game moja ya Premier League bana, uende pale Old Trafford au uende pale Emirates au Stamford Bridge, ujaribu kuangalia game mbili tatu afu tuambie experience yako iko vipi hapo.
Sawa sawa sawa.
Yeah. Na kwa hiyo kwa kuna chochote kingine labda unataka kumshauri mwanafunzi wa Kitanzania ambaye ana nia ya kufika hapo ulipofika au kufika zaidi ya hapo ulipofika, sasa hivi yupo anasoma, unamwambiaje?
Kusema kweli kitu ambacho ningependa sana kuwashauri wanafunzi wengi na watu wengi ambao wanasoma ni kwamba wafocus sana kwenye malengo yao. Maana yani mtihani ambao assignment ambayo ulionayo wewe kwenye maisha na assignment ambayo mtu mwingine anayo ni assignment tofauti. Na ukisema kwamba unaniliu ufuatilizie mtu kitu ambacho mtu mwingine anachofanya ni kwamba utakuwa unaniliu wewe kama wewe unaji insult, umeona? Kwa hiyo ni bora mtu ufuatilie malengo yako, yani wewe kama wewe ujue ni kitu gani ambacho unakihitaji kwenye maisha na uhakikishe kwamba hauishii tu kwenye kukihitaji hicho kitu, bali utengeneze plan ya kuhakikisha kwamba unakipata hicho kitu. Yani ni swala nzima la kujiorient wewe vizuri ili kuhakikisha kwamba kitu ambacho unachokitaka ni unakipata kwa naniliu kwa urahisi au uwezekano mkubwa sana, umeona? Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho nime principle kubwa zaidi ambayo nimeweza kuitumia mimi katika maisha yangu ni hiyo principle, yani ya wewe kama wewe, yani kujiongoza wewe kama wewe na kufuatilia maisha yako, yani umeona? Sema kweli na ukiwa sema kweli ukiwa unafuatilia malengo yako itakuwa ni rahisi sana, maana utakuwa ni mtu ambaye una focus. Hata mtu mwingine akijaribu kunaniliu kukugaia naniliu idea ambayo sio nzuri, utakuwa una reference ya kunaniliu ya kuikataa hiyo naniliu idea. Utakuwa unasema kwamba mimi ni mtu ambaye na malengo yangu, kwa hiyo nitafocus kwenye malengo yangu, na nikipata kitu kingine chochote ambacho hakiendani na malengo yangu sitakifuata, ila nikipata kitu ambacho kinanisaidia mimi katika malengo yangu nitakifuata, yani umeona? Yeah, huo ndio ushauri wangu mkubwa sana yani.
Yeah. Na
Watu wasiangalie sana ni mtu gani ana criticize, maana mtu ambaye ana criticize wewe ni mtu ambaye ana siku zote ni mtu ambaye anafanya chini kwa kiwango cha chini kuliko wewe hapo. Mtu ambaye anafanya kazi kubwa kuliko wewe hapo anaweza akakunaniliu criticize. Mtu ambaye anafanya kazi ya chini, kiwango cha chini ya ubora wa kazi ambayo unafanya wewe hapo ni mtu ambaye anaweza kucriticize wewe hapo. Yeah.
sawa sawa sana.
Sahihi hapo.
Yeah, iko sawa, ni kweli kwamba ni kuangalia mbele na kuangalia malengo yako na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu criticism zipo na kweli unakumbana nazo, lakini ni kuziruka hivi na kuendelea kupambana mpaka malengo yako yatimie kabisa. Kwa hiyo nadhani huo ni ushauri mzuri sana kwa vijana ambao bado wako shule na wana malengo makubwa. Kwa hiyo ni kuangalia malengo yao na kufanya kazi kwa bidii bila kuyumbishwa na criticism na changamoto mbalimbali ambazo wanafunzi wengi tunazipitia. Kwa hiyo ni kuangalia zaidi kwenye malengo na kupambana. Na labda kingine, labda utuambie labda kwenye malengo yako ya baadaye sasa unajiona wapi labda miaka 5 ijayo? Unajua sasa hivi uko mwaka wa pili hapo University of Edinburgh, na muda si mrefu ndani ya miaka miwili mitatu utamaliza, na malengo yako yamekaaje au bado hujafikiria kabisa?
I say kusema kweli malengo yangu ya mbeleni kabisa ni kuja kuwa mwekezaji. Na uwekezaji wangu sana sana kama nilivyosema nitawekeza kwenye masuala mazima ya nishati. Maana nchi zetu nchi za Afrika waga kusema kweli zinahitaji sana na ndio hazijaendelea sana kwenye masuala mazima ya nishati, energy. Kwa hiyo yani mimi hapa mbeleni huko nikifanikiwa zaidi ningependa sana na ndio kuwekeza kwenye masuala na ndio ya nishati, masuala ya ujenzi, masuala na ndio ya miundombinu na vitu kama hivyo. Yani hivyo ndio vitu ambavyo yani nipo passionate navyo. Ndio maana nimejaribu kuna ndio kuchagua kozi ambayo ina ndio itanisaidia kufikia hayo malengo. Yeah.
Na ni kitu gani kinachokusukuma sana kuwa na passion sana na masuala ya energy? Kweli energy ni sehemu moja nyeti sana duniani, na sasa hivi kutokana na masuala mazima ya climate change ni kwamba nchi nyingi na watu wengi sana wanapambana kuweza kudevelop green energies. Kwa hiyo wewe ni kitu gani kama wewe kimekusukuma kupenda sana kufocus kwenye masuala ya energy?
Ukiangalia shughuli nyingi sana za kiuchumi zinategemea na ndio na upatikanaji wa swala la nishati. Na nchi ambazo zimeendelea kama UK ni nchi ambayo kusema kweli inazalisha na ndio kiasi kubwa sana cha nishati. Kwa hiyo shughuli nyingi sana za kiuchumi unakuta zinaendelea vile vile kwa sababu ya zinapata na ndio kiwango ambacho kinahitajika ili kiwango cha nishati ambacho kinahitajika ili kuperform vizuri, umeona? Kwa hiyo nachoamini mimi hapa ukijaribu kutumia hiyo principle vile vile unaweza ukasababisha maendeleo katika nchi nyingi za Afrika. Yaani ni kwamba shughuli nyingi sana za kiuchumi zitakuwa zinapata kiwango kizuri cha nishati. Kwa hiyo ya uchumi in general ni na yaani hii kitu si nielezeje, ila ukuaji wa uchumi unategemea sana ukuaji wa nishati. Ya, hicho ndio kitu ambacho nakiona mimi hapa. Kwa hiyo hiyo ndo motisha yangu kubwa sana kusema kweli. Hiyo ndo motivation yangu kubwa sana kuona kwamba uchumi unaendelea kupitia upatikanaji wa nishati kwa urahisi. Yeah.
Na nafurahi sana kuona kijana kama wewe una malengo makubwa ya kutatua changamoto ya energy, na kweli energy ndo msingi mkubwa sana wa uchumi, na sasa hivi hata serikali ya Tanzania inajitahidi sana kuimarisha uzalishaji wa energy, na naamini kabisa ukimaliza utakuja utaongeza nguvu bana, kwa sababu tunahitaji vijana kama nyie wenye malengo makubwa, mje muongeze akili kidogo kwa hapo tutakapokuwa tumefika kwa kipindi hicho, na tusaidie tuwe na energy za kutosha kabisa ili tuweze ku stimulate production na kusaidia viwanda na kusababisha kusaidia nchi yetu. Sasa hivi tuko uchumi wa kati, najua tangu tuingie uchumi wa kati bado hujarudi, lakini ukirudi utaona mambo mazuri, na inshallah ukimaliza tutaendelea kupush nchi yetu ili tufikie katika uchumi wa juu kabisa, na tuwe na nchi bora kabisa ambayo kila mtu ataendelea kujivunia nchi yetu. Kwa hivyo Bwana Silaa, nashukuru sana kwa mahojiano yako. Najua una ratiba ngumu sana hapo, kwa sababu unasoma katika chuo kubwa kabisa duniani na mambo ni mengi na ratiba ni ngumu, na nashukuru sana kwa muda wako, na nadhani interview yako hii itawasaidia Watanzania wengine, especially wanafunzi na wazazi, waendelee kuwatia moyo vijana wao na ili wafikie hatua ambao umefika na wafike zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa tutaendelea kuwa pamoja, na kama wanafunzi watakuwa wanahitaji msaada wowote kutoka kwako moja kwa moja, tutawaunganisha kwako na I hope utawasaidia ili waweze kufikia katika malengo yao. Yeah, kwa hiyo kutoka hapa SmartClass Hear from TO tunakupongeza tena na uendelee kutuwakilisha hapo katika chuo kikubwa kabisa cha Edinburgh, ambacho chuo cha Edinburgh kwa Tanzania ni heshima kubwa, kwa sababu hapo ndo rais wetu wa kwanza kabisa alisoma na akapata maarifa makubwa hapo ambayo yalimsaidia sana kuongoza nchi yetu vizuri, na naamini kabisa na wewe utapata maarifa makubwa kabisa ambayo itaisaidia nchi yetu ya Tanzania pamoja na Afrika. Kwa hiyo Bwana Silaa, nashukuru sana kwa muda wako na hongera sana kwa kufanya vizuri form 4 kupata 1 ya 7. Pia hongera sana kwa form 6 kufanya vizuri, na pia hongera sana kwa kuweza kupambana na kuweza kupata scholarship katika chuo nzuri kabisa ya Edinburgh, na pia tunakutakia kila la heri hapo katika University of Edinburgh, ufanye vizuri kabisa na upeperushe vizuri bendera ya Tanzania. Nashukuru sana kwa muda wako Bwana Donald.
Shukrani sana ndugu mtangazaji, ndugu mtu ambaye umehost kipindi hichi, na ni matumaini yangu makubwa sana watu watananiliwa, watafuatilia vitu ambavyo nimesema, ingawa naamini kwamba kwenye sehemu ya hii interview lugha yangu haikuwa naniliu lugha ambayo imenyooka vizuri. Kwa hiyo natumaini napo Watanzania watananiliu watajaribu tu kunielewa kwa namna moja au nyingine, ila ni matumaini yangu makubwa sana kuona taifa letu linaendelea mbele, wanafunzi wanapata kiwango kizuri cha elimu, shughuli za biashara zinaendelea, na uongozi ambao unaendesha taifa letu ni uongozi mzuri. Ningependa sana kumshukuru vile vile Rais Magufuli ambaye amejaribu sana kuinua sana uchumi wa Tanzania, na natumaini kwamba ni kiongozi sahihi sana ambaye anaweza akananiliwa akaleta maendeleo makubwa zaidi katika nchi yetu. Vile vile ningependa kukushukuru kijana kama wewe ambaye unatumia muda wako mwingi sana kunaniliwa kusaidia sekta ya elimu kwa kuanzisha kitu kama hichi cha kuanzisha hii platform yako ambayo inaitwa SmartClass, ambayo inawasaidia sana wanafunzi kupata msaada wa kielimu. Ni kitu kizuri kusema kweli ambacho nakifanya. Natumaini tunaweza tukafanya kazi pamoja mbeleni huko, au naweza nikakusaidia kwa namna nyingine au yoyote, moja au nyingine. Vinginevyo ningependa tu kusema shukrani sana kwa kuni invite mimi hapa kwenye interview hii hapa. Na kama utakuwa una maswali au una kitu chochote ambacho cha ziada unataka naniliu ukifahamu kuhusu mimi, nitajaribu kunaniliu kutengeneza space kwa ajili ya hicho kitu. Shukrani sana.
Tunashukuru sana Bwana Silaa, nikutakie mchana mwema hapo Uingereza, na ni muda wa lunch huu bana, kwa hiyo enjoy your lunch, na pia it's weekend, kwa hiyo uwe na weekend njema kabisa.
Shukrani sana na wewe pia.
Tunashukuru sana na endelea kuiwakilisha Tanzania hapo.
Sawa sawa, shukrani.
Okay, asante.
Nitawakilisha taifa letu vizuri.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Asante.